Kitabu cha Mwanzo sura ya 41 na ule mstari wa 51, Biblia inasema Yusufu akamuita jina lake yule aliyezaliwa kwanza Manase, maana alisema, Mungu amenisahaulisha taabu zangu zote na taabu za nyumba ya baba yangu. Niko hapa kukuombea siku ya leo ya kwamba kila chenye mwanzo huwa kina mwisho. Yusufu alipita kwenye taabu, alipita kwenye kukataliwa, alipita kwenye vita, kuchukiwa na ndugu zake, na haya mateso yote yalikuwa na tarehe ya kuanza, lakini pia yalikuwa na tarehe ya kuexpire au kuisha. Na alipomzaa yule mtoto wa kwanza anayeitwa Manase, ndipo Yusufu akasema, Bwana amenisahaulisha taabu zangu zote. Leo niko hapa kukuombea. Inawezekana umepita kwenye miaka ya taabu, kwenye miaka ya hasara, kwenye miaka ya machozi, kwenye miaka ya magonjwa, na umefika mahali kwa sababu ya taabu ambazo umezipitia kwenye maisha au umekutana nazo, umefika mahali umejikatia tamaa na hauoni kama Mungu anaweza akakusahaulisha hizo taabu zako. Leo niko hapa kukuombea ya kwamba Mungu aliyempa Yusufu mtoto anayeitwa Manase, na wewe pia Mungu huyo huyo anakupa baraka inayoitwa Manase, anakupa kazi inayoitwa Manase, anakupa faida inayoitwa Manase, na wewe utajisemea, kwa kuwa Bwana amenisahaulisha taabu zangu zote. Ninakuombea siku ya leo, Mungu akusahaulishe taabu zako zote, akufanyie jambo ambalo litakusahaulisha yale machozi, litakusahaulisha ile hasara, litakusahaulisha ulivyokataliwa na ulivyodharauliwa na kutemewa mate. Leo nimekuombea baraka za Bwana ziwe juu yako, na wewe ukampate Manase, na Mungu akusahaulishe taabu zako zote. Na mimi ningetaka kuona mtu anayesema pamoja nami kwa imani ya kwamba ninampokea Manase wangu na Bwana atanisahaulisha taabu zangu zote. Amen.